Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Katika sehemu ya tatu ya segmenti hii ya Loudspeaker Drug Abuse Story ya ukweli, tumemsikia Frank Ilomo, mkazi wa mkoa wa Njombe, aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya mabasi ya Superfeo mjini Songea mkoani Ruvuma, alivyotamani kukaa ama kuungana na familia yake ambayo iliweza kumtenga mke na mume waliomtelekeza baada ya kufukuzwa kazi na kujichanganya katika matumizi ya madawa ya kulevya aina mbalimbali ikiwemo mandrax, heroini, kokaini, bangi, milungi na kadhalika, ambapo katika sehemu ya nne na ya mwisho tutasikia anavyozungumzia ama anavyomzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kupata tiba na kuachana na kubwia unga ama kujidunga ngada. Ambatana nami katika segmenti hii ya Loudspeaker Drug Abuse Real Story inayokujia kupitia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Saluti sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu katika mahojiano kati ya mwandishi wa makala hii na kijana Frank Ilomo aliyekuwa mraibu na muuzaji wa ngada, yaani madawa ya kulevya. Kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, una nini cha kumwambia?
Na yani nina shukrani kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu na viongozi wenzake, kwa sababu ndio waliowezesha hii dawa kuja huku Tanzania kwa gharama kubwa sana ambazo hata sisi hatuzijui, lakini tunaambiwa tu gharama ya hizi dawa ni kubwa, jitahidini kuzingatia hii tiba ili mrudi kwenye familia zenu. Kwa hivyo natoa shukrani sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wake na nchi za nje kuleta hii dawa.
Na labda pengine mwisho kabisa, mlishapoteza mwelekeo, mlikuwa na uwezo na nafasi nzuri za kiuchumi, kifedha, lakini mkapoteza kabisa.
Ndio.
Mmepoteza kani, kwa maana nyingine mmepoteza network, lakini sasa mmerejea, na pengine mkija kurejea katika jamii, labda pengine rais awawezeshe kitu gani ili pengine kuandalia namna fulani ya kuweza kuwasaidia ili kuwawezesha kiuchumi, muweze kuwa na miradi yenu na mkaendeleza shughuli zenu kama zilivyokuwa zamani.
Ndiyo, sawa sana. Nashukuru sana kwa hilo swali kwa sababu tumeshahojiwa sana na hii kliniki kwamba ulikuwa unafanya nini mara ya kwanza, una idea gani katika maisha yako kabla hujaingia kwenye uraibu. Tukawatolea maelezo, wakasema basi matarajio ya serikali kwamba kuwasaidieni namna mlivyokuwa mara ya kwanza ili mrudi kwenye hali za kawaida. Tulishaulizwa kwamba wewe, yani kila mmoja aliitwa, aliulizwa ulikuwa unafanya biashara gani, una idea gani? Kwa hiyo kila mtu alitoa maelezo yake. Tulishatoa maelezo tukaambiwa kwamba yani taratibu za kuwawezesha zipo. Kwa hivyo tunafanya hizi, tunawahoji hivi ili kwamba serikali imeshaona mapungufu yenu, hivyo basi ukishatoa maelezo yako, kwa hivyo serikali itajua jinsi ya kukusaidia
Aha.
ili kwamba turudi kwenye hali za familia zetu.
Asante sana, mimi nakushukuru sana Franki, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na umtegemee sana Mwenyezi Mungu katika haya, lakini pia usikate tamaa. Kwa mfano sasa hivi hali uliokuwa nayo ulishajielewa, na mpaka sasa hivi hali ambayo unayo sasa hivi umejielewa. Kwa hiyo mtangulize sana Mungu, lakini usikate tamaa, maisha bado yapo, mapambano bado yapo, na umeshajifunza na utawaelekeza, utakuwa mfano na balozi kwa vijana wengine. Nikutakie majukumu mema, asante na kwaheri.
Nashukuru sana.
Asante. Haya, asante, nikutakie majukumu mema.
Haya, asante sana.
Haya.
Hadi nukta hii sina la ziada. Ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako kupitia segmenti ya Loudspeaker Drug Abuse Real Story kuhusu waliotumia madawa ya kulevya. Asante sana na maua yako mengi sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Wiki ijayo tutakutana na kijana mwingine mlahibu ambaye yeye ni mwalimu by professional, yani mwalimu kwa taaluma aliyesoma chuo na alikuwa akifanya kazi yake ya maana iliyokuwa ikimuingizia kipato kikubwa akiwa na familia yake, hadi akajenga nyumba mbili za kisasa katika mkoa fulani hivi maeneo ya mjini kabisa, katikati ya mji, na kuweza kumiliki gari mbili, yani gari ya kutembelea na lori la mizigo. Lakini baada ya kujiingiza katika uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya alipoteza vyote. Endelea kusafiri nami katika segmenti ya Loudspeaker Drug Abuse, story ya ukweli ya matumizi ya madawa ya kulevya. Hadi wakati mwingine, bye bye.